Mimi ni Samuel Thomas na hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Eden Christian Center lililopo katika eneo hili la airport hapa katika jiji hili la Dodoma. Tumefika mahali hapa kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili atuambie namna ambavyo amefyeka mapoli na hapa alipo sasa na nini ambacho natamani wewe mtazamaji wetu uweze kufahamu, lakini pia pengine uko mkoa wa Mwanza, uko Arusha, uko Mbeya ama uko katika jiji la Dar es Salaam na sasa unakuja katika jiji hili la Dodoma, namna gani unaweza kufika mahali hapa? Mchungaji kiongozi wa kanisa hili atakwenda kukufahamisha kwa uzuri kabisa, na sasa tunakwenda kuzungumza naye. Mimi ni Samuel Thomas, tafadhali karibu.
Mimi naitwa Mchungaji Isaac Joseph Baraka, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God lililopo Airport Dodoma. Tuko hapa sasa tumeanza tangu mwaka 2010, na tulipofika eneo hili, pamoja na kuwa liko karibu na uwanja wa ndege, lakini liko ni eneo ambalo liko kama kisiwa. Kulikuwa na wavutaji wa bangi wengi. Kwa hiyo eneo hili walikuwa wamezagaa na walikuwa wanalala hapa wavutaji wa bangi wengi sana. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kusafisha eneo hili ili kuwa katika eneo ambalo sasa ni la kimungu, ni la kanisa. Kwa hiyo kazi ya kuwatoa wale watu, kwa sababu walikuwa wamebobea kwa muda mrefu, na humu kulikuwa na miti mingi, vichaka vingi, na watu walikuwa wanalima mahindi, ilikuwa ni kazi kubwa, ilichukua muda mrefu. Lakini pamoja na hayo, Mungu alitusaidia, tuliweza kufikia malengo. Sasa hivi tunavyozungumza, wale watu wa kuvuta bangi labda wanaweza kupata mmoja mmoja, lakini walihama kabisa. Tumeanza kanisa mahali hapa katika hali ambayo kiwanja ni cha kwetu, na tuna kiwanja hapa ambacho ukubwa wake ni eka moja. Kiwanja kikubwa, tunaweza kufanya majengo ya kutosha. Tumeanza na jengo la muda ambalo linaonekana sasa, ambalo tunasalia ni jengo la muda ambalo hata kwenye ramani halipo, lakini majengo ambayo yanatakiwa kujengwa ya ramani ni majengo ya kanisa kubwa la kisasa. Na kwa sababu hapa ni makao makuu, hata jiji kwa maana ya wataalamu wanaohusikana na mambo ya ujenzi wanashauri kwamba tujenge jengo ambalo litakuwa na matumizi yanayotosheleza kanisa pamoja na mambo ya kijamii. Yaani ikiwezekana kanisa liwe na ukumbi, kanisa liwe na maofisi, kanisa liwe linaweza likawa na eneo ambalo hata watu wanaweza wakakodisha wakafanya mikutano, kwa sababu ni eneo muhimu sana hapa Dodoma. Kwa hiyo tunamwamini Mungu katika hali hiyo kwamba tunatakiwa kufanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu ardhi ni ya kwetu. Lakini tukianzia pale kanisani ni kwamba tumeanza ibada zetu na tunaendelea ibada zetu kwenye ile kanisa dogo. Bado tuna uhitaji pia wa vyombo vya muziki. Basi kwa ajili ya vyombo vya muziki na kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, mahali popote pale ulipo, ukiona kwamba Mungu anakuvuta, anasema pamoja na wewe, basi tunakukaribisha kwamba unaweza kuja kusapoti kazi ya Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Sio kazi ya mtu. Hii ni kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo unaweza kusema kwamba basi mimi nitafanya hiki, yule akafanya kile, lakini ili kazi ya Mungu iweze kutembea katika eneo hili la mji wa Dodoma. Kwa yule yeyote ambaye anataka kuja kuabudu pamoja na sisi, popote pale anapotoka, kama ametoka Dar es Salaam, kama ametoka Mwanza, kama ametoka Arusha, au popote pale atakapotoka, unakaribishwa kusali pamoja na sisi. Unapofika mji wa Dodoma ni daladala moja tu, popote pale utakapotokea, njia yoyote utakayotokea, daladala moja tu ambazo zinaishia pale Machinga Complex. Ukishafika pale Machinga Complex, basi tuko uwanja wa ndege. Lakini kwa eneo lingine la karibu kabisa ni kuuliza shule ya msingi Makole. Shule ya msingi Makole ndio iko karibu sana pamoja na sisi, na tumeweka vibao kama njia ya kutoka chuo cha CBE, chuo cha biashara, Kuingia hii njia inayokatisha hapa kwenda Singida, inayokatishia kwenda kwenye mataa, kuna kibao pale, na kwenye mataa kuna kibao pale, lakini pale chakoni chako kwenye kona pia tuna kibao, lakini pale area C pale karibu na kituo cha mabasi cha Machame hapo tumeweka kibao. Kwa hiyo ni rahisi, na vibao vina namba ya simu. Kwa hiyo unaweza kuchukua namba zilizopo kwenye vile vibao za simu zikakusaidia kuweza kutufikia. Kwa wale ambao wanahitaji kuzungumza na mimi moja kwa moja, wanaweza kunipata kwa namba 0754559518 au 0782559518. Na hali hapa ndio kanisani ndani ambapo ndipo tutakutana na kufanya ibada zetu. Ibada zetu kila Jumapili tunaanza saa 2 kamili Sunday school kwa watu wazima, na inaisha saa 3. Na baada ya saa 3 tunaanza ibada kuu. Tunaanza kwa kusifu na kuabudu pamoja na ibada kuu, tunamaliza saa 6:30. Zaidi ya yote tuna ibada za mafundisho siku ya Jumatano, kila Jumatano saa 10:30 tuko mahali hapa kwa ajili ya mafundisho kila Jumatano. Na Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi saa 10:30 pia. Kwa hiyo popote pale ulipo, ukichukua ratiba hii utatukuta kwamba tupo mahali hapa kwenye ibada na Mungu wa mbinguni atakuwepo kukuhudumia.